Nimeokoka. Namshukuru Mungu kwa sababu neema yake na kwa sababu ya umbali ambao amenileta. Bwana wabariki.
Tumchangie makofi. This afternoon,
Adhuhuri ya leo,
the word that God has given me,
neno ambalo Bwana amenipa
it's about winning the battle in your mind
ni kuhusu kushinda vita katika mawazo
to experience your breakthrough.
ili uweze kupata upenyo wako.
As I speak this word,
Na ninaponena hili neno,
I want to remind you
nataka kukukumbusha
that this is the first week
ya kwamba hii ni wiki ya kwanza
of the second half of the year.
ya nusu ya pili ya mwaka.
For those who are keen and following the prophetic word,
Kwa wale ambao wamekuwa makini kufuata neno la kinabii huu mwaka,
this year, the prophetic theme
ama mada ya mwaka huu
is about God's favor
ni kuhusu kibali cha Mungu
and divine acceleration.
na kasi ya kiungu.
So this being the first Sunday of the second half of the year,
Kwa hivyo ikiwa Jumapili ya nusu ya pili ya mwaka,
it's very important for us, for those who believe in that theme.
ni muhimu sana kwa wale ambao wanakubaliana na neno la mwaka huu.
So I want to take this opportunity before I start
Nataka kuchukua hii nafasi
to thank the church leadership
nishukuru uongozi wa kanisa
led by our pastor
tukiongozwa na mchungaji wetu
for giving me this opportunity.
kwa kunipa nafasi hii,
Not because I'm the best among you,
sio kwa sababu mimi ndiye bora zaidi,
but it's His grace that God has given me.
lakini kwa sababu ya neema ambayo Bwana amenitunuku.
As we look at this theme,
Na tunapoangalia hii mada,
I want to start by saying
nataka kuanza kwa kusema hivi:
every breakthrough begins in your mind
kila upenyo huanza katika mawazo yako
before it becomes a reality in this life.
kabla uweze kudhihirika katika ulimwengu.
As Christian, our mind is a battlefield.
Sisi kama waumini, mawazo yetu ni uwanja wa vita.
If you are not a Christian,
Kama wewe si muumini, hauko katika vita.
you are not in battle. And the Bible says that your mind is bound.
Na maandiko yanasema ya kwamba mawazo yako kuna nguvu.
Your mind is bound. Mawazo yako imefungwa.
Your mind is bound, sorry. Mawazo yako yamefungwa.
So today I want to speak to those who have given their life to Jesus.
Nataka kunenea wale ambao wamewasilisha maisha yao kwa Yesu.
When you give your life to Jesus,
Ukiachilia maisha yako kwa Yesu,
your mind becomes free.
mawazo yako yanafanywa huru.
And when your mind becomes free, you enter into a battlefield.
Na yakishafanywa huru, unaingia katika vita.
And this battlefield is the one I want to speak about
Na hii vita ni vita ambayo nataka kuinena kuhusu.
for us to be able to experience breakthrough.
Ili tuweze kupata upenyo, lazima tushinde vita vya mawazo.
We have to win this battle. The enemy knows,
Adui ama kanuni za adui, adui
the enemy knows that if we control your mind,
anajua ya kwamba akiweza kutawala maisha, mawazo yako, akitawala mawazo yako,
if we control your thoughts, he can control your decision,
anaweza kutawala hata maamuzi yako,
he can control your actions,
na atawale matendo yako,
and eventually he can control your destiny.
na atawale hata hatima yako.
So as I speak about your mind being a battlefield,
Ninaponena kuhusu mawazo yako ikiwa uwanja mahali pa vita,
the enemy is already aware
adui anafahamu hivyo
that when he take control of your mind,
ya kwamba akitawala maisha yako,
he will take control of your actions.
atatawala matendo yako,
He will take control of your decision.
atatawala maamuzi yako,
And eventually he will capture your destiny.
na hatimaye ataweza kushika hatima yako.
I'll give an example of an illustration from the Bible
Na nitatoa mfano katika Biblia
of the 12 spies
kwa wale ambao waliweza kutazama nchi ya mbali,
that were sent to go and spy the land of Canaan.
ambao walitumwa wakaweza kutazama nchi ya Canaan.
This is found in Numbers 13 and chapter 13 and 14.
Katika Hesabu mlango wa 13
that these 12 spies
ya kwamba hawa wapelelezi 12
were sent to go and spy the land of Canaan.
walitumwa kufanya upelelezi nchi ya Kanaani,
The land of Canaan that God had promised the children of Israel.
ambayo ilikuwa nchi ya ahadi kwa wana wa Israeli.
But when they went,
Lakini walipofika huko
they found the land of Canaan.
wakapata ile nchi ya Kanaani, ya kwamba nchi ya Kanaani ilikuwa ni mahali pazuri,
And this land of Canaan was a nice place. But apart from seeing the good things in this land of Canaan,
lakini kando ya kuona mema ya hiyo nchi
they saw a problem.
wakaweza kuona shida, wakaona tatizo,
They saw a challenge. They saw that the people who were there,
wakaona watu ambao walikuwa mahali pale walikuwa ni majitu,
they were very huge. In such a point,
kwa kufikia ya kwamba 10 ya hao wapelelezi
10 of these spies compared themselves as grasshoppers.
wakajilinganisha, wakaona ya kwamba wao walikuwa ni
Grasshoppers. Vipazi. Pazi. Vipazi.
nzige.
So I thank God because of Joshua and Caleb,
So namshukuru Mungu kwa sababu ya Yoshua na Caleb,
because they had a different opinion.
kwa sababu walikuwa na mtazamo tofauti,
They had a different mindset.
walikuwa na mawazo tofauti.
This is how we are today.
Hivi ndivyo tulivyo siku ya leo.
In these congregations,
Na huu umati,
we are of different type.
sisi ni watu tofauti,
We face the same problem,
tunakumbana na matatizo ambayo ni sawa,
but we get different outcomes.
lakini tunapata matokeo tofauti.
This is all about mindset.
Na ni kwa sababu ya mawazo,
It's all about mindset.
ni kwa sababu ya mtazamo wetu.
Proverbs 23:7
Methali 23:7
says that as a man thinketh,
nasema ya kwamba kama jinsi mwanadamu anavyofikiri basi yako hivyo.
and so he is. When you look at fear,
Ukitazama hofu ama woga inaanza kwa mawazo.
it begins in the mind. If you look at faith, it begins in the mind.
Ukianza hata imani huanza katika mawazo.
If you look at success, it also begins in the mind.
Hata kufaulu kuanza katika mawazo,
And also, if you look at defeat, it also starts in the mind.
na hata kushindwa huanza katika mawazo.
So as we continue to look at this theme,
Tukiendelea kuangalia hii mada,
I've said I will not talk about those people who have not given their life to Jesus,
sita na wale ambao hawajawasilisha maisha yao kwa Yesu,
because for those ones, we have said their mind is bound.
kwa sababu hao tumesema ya kwamba mawazo yao yashafungwa.
In fact, the Bible talk about that their heart is sick.
Maandiko hunena ya kwamba mioyo yao inaugua,
And until they give their life to Jesus,
na hadi wakati watasalimisha maisha yao kwa Yesu watabaki wamefungwa.
they remain bound. Allow me to speak about those people who have given their life to Jesus.
Nitanenea wale ambao wamewasilisha maisha yao kwa Yesu.
That when you have given your life to Jesus,
Ukiweza kumpokea Yesu
you enter to a battlefield.
unaingia katika vita.
And the first point I want you to write for those who are writing
Na kwa wale wanaoandika, andika jambo la kwanza,
is the mind is the battlefield
mawazo ndiyo uwanja wa vita,
where heaven and hell compete
mahali ambapo mbingu na hata nchi zinashindana
for your agreement.
kwa makubaliano yako.
Every day, two kingdoms
Kila siku falme mbili
are competing for a territory in your head.
zinashindana kwa makao yaliyo katika mawazo yako.
So you have a decision to make.
Una uamuzi wa kufanya,
Because as we look at this,
kwa sababu tunapoangalia haya mambo,
for you to experience your breakthrough,
ili uweze kupata upenyo wako,
there are things that you have to fight over.
kuna mambo ambayo lazima ushinde.
Because your mind is a spiritual territory.
Mawazo yako ni mahala pa kiroho,
And that's why Paul said
na ndiposa Paulo akasema
in 2 Corinthians 10,
Wakorintho wa pili 10
from 3 going all the way to 5.
kuanzia 3 hadi 5.
So Jack, you can read for us if you've gotten that. 2 Corinthians 10, 3 to 5.
Ingawa tunaishi duniani, lakini hatupigani vita kama ulimwengu ufanyavyo. Silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo, tena tukiwa tayari kuadhibu kila tendo la kutokutii, kutii kwenu kutakapokamilika.
Thank you. I will also read in English. For though we live in the world, we do not wage war as the world does. The weapons we fight with are not the weapons of the world. On the contrary, they have divine power to demolish every pretension that sets itself up against the knowledge of God, and we take captive every thought to make it obedient to Christ. So we are saying, even though we live in this world,
Tunasema hata kama tunaishi hapa ulimwenguni,
our fight is not carnal.
vita vyetu si vya kimwili.
Our fight is not carnal.
Vita vyetu si vya kimwili.
We are fighting spiritual battle.
Tunapigana vita vya kiroho.
And the weapons that we fight with,
Na silaha ambazo tunatumia kupigana vita
they have power to bring down strongholds.
zina nguvu kuleta chini mamlaka.
They have power to bring down stronghold.
Zina nguvu kuleta chini mamlaka.
And when you look at a stronghold,
Na unapoangalia ngome,
it's not something that is built within a very short time.
sio jambo ambalo linajengwa kwa muda mfupi.
It is something that is built over time.
Ni kitu ambacho kimejengwa kwa muda.
And for us to bring down stronghold,
Na ili tuweze kuleta chini ngome,
we are not going to bring down stronghold
hatutazileta chini kwa usiku mmoja.
overnight. You are going to bring stronghold over time.
Utaweza kuangusha ngome kwa muda.
By this,
Na kwa haya,
for those who are writing, you can write this.
kwa wale wanaandika,
A stronghold is not a demon
ngome hata sio pepo chafu
sitting on your shoulder.
ambao iko katika mabega yako.
It's a lie sitting on your logic.
Ni uongo ulio katika fikra zako.
It's a thought fortified by repetition,
Ni wazo ambalo limezingirwa na mawazo na hata hisia na hata mambo ambayo umeyapitia.
emotion, and experience. So the stronghold that we are fighting against,
Kwa hivyo ng'ombe ambazo tunapigana nazo hata sio pepo chafu.
it's not even a demon. It's something that we have built over our mind
Ni jambo ambalo tumejenga katika maisha
through experience
kupitia mambo ambayo tumepitia na hata kwa hisia
and through emotion, and that is what that stand before us.
na yale mambo ambayo yako mbele yetu.
And that is what I want us to fight with today
Na ninataka tupigane nayo siku ya leo
if we are to experience our breakthrough.
kama tutaweza kupata upenyo wetu.
For you to experience breakthrough,
Ili uweze kupata upenyo wako
for you to experience victory,
na hata uweze kupata ushindi,
you have to make sure
lazima uhakikishe
that anything that stands before you,
ya kwamba kila jambo ambalo limesimama mbele yako
it's not lack of education,
sio kukosa hekima,
it's not lack of someone who can hold your heart,
sio kukosa mtu wa kushika mkono,
but it is your thought.
ni katika mawazo yako,
Thought that has been fortified
mawazo ambayo yamezingirwa
through false repetition,
kupitia mambo ya uongo ambayo yamekuwa yakijirudia na mambo ambayo umeyapitia.
through experience, and this is what is standing before you.
Na haya ndiyo mambo ambayo yamesimama mbele yako.
When you stop agreeing with lies of the enemy
Ukiacha kukubaliana na uongo wa adui
and you differentiate your thoughts and those of the enemy,
na utofautishe fikra zako na za adui,
you start to experience victory.
unaanza kupata ushindi.
You start to experience victory.
Unaanza kupata ushindi.
So the Bible has said that our warfare is not physical,
Maandiko yamesema ya kwamba vita vyetu sio vya kimwili,
but it is spiritual.
bali ni vya kiroho.
So the next item I want us to write down
Jambo ambalo nataka tuandike tena,
is Satan wants to clone your thought
shetani anataka kufunga mawazo yako
so that you accept what is not yours as it is yours.
ili uweze kuona mambo ambayo sio yako kana kwamba si yako.
You accept a thought
Unakubaliana na mawazo
that is not yours as though it is yours.
ambayo sio yako kana kwamba ni yako.
John 13,
Yohana 13
verse 2,
mstari wa 2,
the Bible says,
maandiko yanasema hivi:
and the supper being ended, the devil already having put into the heart of Judas Iscariot, Simon's son, to betray him.
wakati alipokuwa akila chakula cha jioni na wanafunzi wake, Ibilisi alikuwa amekwisha kutia ndani ya moyo wa Yuda Iskariote mwana wa Simioni wazo la kumsaliti Yesu.
Luke 22, verse 3.
Luka 22,
Then Satan entered Judas, called Iscariot, one of the 12 disciples. Luke 22, verse 3.
Luka 20 mlango 22 mstari wa 3, maandiko yanasema shetani akamuingia Yuda aliyeitwa Iskariote, mmoja wa wale 12.
I want you to see this.
Nataka uweze kutafakari hili.
Judas was one of the Jesus caught him.
Yuda alikuwa mmoja wa wanafunzi wa Yesu,
And the Bible says that Satan having put,
na maandiko yanasema shetani ama ibilisi akishamuingia
he put a bad thought inside Judas
akaweka fikra ama wazo mbaya ndani ya Yuda
about betraying Jesus.
kuhusu kumsaliti Yesu.
And I've started by saying
Na nitangulia kwa kusema
that Satan wants to put a thought inside you
shetani anataka kuweza kuweka wazo ndani yako
and then clothe that thought as though it is yours,
na aweze kukufanya ufikirie hilo wazo ni lako,
although that thought is not yours.
licha ya kuwa sio wazo lako.
We see a disciple of Jesus,
Tunamwona mwanafunzi wa Yesu,
Satan putting a thought inside him
shetani akaweka wazo ndani yake
to betray Jesus.
kumsaliti Yesu.
The Bible says, and the devil puts into Judas a suggestion,
Maandiko yanasema ya kwamba adui ama shetani akaweka ndani ya Yuda fikra,
a proposal.
jambo ambalo alikuwa anafikiria.
You know, most of us think that Satan
Wengi wetu tunafikiria ya kwamba shetani
wants to possess us.
anataka kutumiliki,
But sometimes Satan wants just to put a thought.
lakini anataka kuweka ndani yako tu fikra.
Satan wants just to give you a suggestion.
Anataka aweze kukupendekezea,
Satan wants just to give you a proposal.
anataka aweze kupendekeza jambo kwako, na wewe
And for you, you can help Satan
unaweza kusaidiana naye
by putting some planning into that thought.
kwa kuweza kupangia hilo wazo,
By putting some planning into that thought.
kwa kuweza kupangia hilo wazo.
You see, in this scripture we have just read,
Katika maandiko tuliyoyasoma,
Satan put a thought inside Judas.
shetani aliweka wazo ndani ya Yuda,
But we see Judas planning to betray Jesus.
lakini tunamwona Yuda akipanga kumsaliti Yesu.
The Bible says that Judas had a thought
Maandiko yanasema ya kwamba Yuda akapata wazo
put into him,
likawekwa ndani yake,
but Judas planned it.
lakini yeye akapanga kutekeleza.
Satan planned,
Adui aliweza kupanda,
but Judas planned.
lakini Yuda akapanga.
You can assist the Satan or the enemy
Unaweza kumsaidia adui
when he put a thought inside you
wakati ameweka wazo ndani yako
by putting some planning into it
kwa kuweza kuweka mikakati ndani yake
and doing the execution.
na kuweza kutekeleza.
Satan thought will not work
Mawazo ya adui hayatafanya kazi
if you do not assist that thought.
kama hatutasaidiana naye katika hilo wazo.
Satan will put a thought inside you.
Adui ataweka fikra ndani yako ama wazo,
He will tell you that your marriage will not work.
atakwambia kwamba ndoa yako haitafanya kazi,
He will tell you your business is failing
atakwambia biashara yako inazorota,
and leave it to you.
na atakuachia hilo wazo,
He will leave you to plan.
atakuachia upange, akuachie utekeleze.
He will leave you to execute. Satan wants to put a thought.
Adui anataka kuweka wazo na utasaidia hilo wazo na uweze kuweka mikakati ndani yake.
You can assist that thought and put some planning into it. So you find that when Satan put a thought into Judas,
Utapata wakati adui aliweka wazo katika Yuda,
Judas might have repeated that thought.
inaweza kuwa Yuda aliweza kukatana na hilo wazo.
He might have repeated that thought.
Anaweza kuwa alikuwa amerudia hilo wazo,
He might have rehearsed that thought
alikuwa ameweza kujitayarisha
until his soul and mind came to agreement
hadi nafsi yake na mawazo yake akaweza kukubaliana
for him to be able to put some planning into it.
ili aweze kuweka mikakati.
We are seeing the Bible saying that Jesus said, and Satan entered into Judas.
Maandiko anasema ya kwamba Ibilisi akamuingia Yuda.
If you don't resist
Kama hautakataa
that bad thought
hayo mawazo ambayo si mazuri,
and accept this is not your thought,
na usipokataa ya kwamba hayo si mawazo yako.
because sometimes we are human, we get this bad thought.
Wakati mwingine sisi ni wanadamu tunapata hizo fikra mbaya, lakini inatupasa tukatae
But we are supposed to resist and say this is not our thought.
na tuseme hii sio fikra yangu, sio mawazo yangu,
Because God has a purpose.
kwa sababu Mungu ana kusudi
Even if things are not going according to what you expected.
hata kama mambo hayaendi kulingana na matarajio yako.
And that is the opportunity the enemy comes and put a thought inside you.
Na hiyo ndiyo nafasi adui anatumia kuweka wazo ndani yako.
You need to understand that God has a purpose for your life.
Inakupasa wewe, Mungu ana kusudi na maisha yako,
And you do not have to accept the lies of the devil.
na hufai kukubaliana na uongo wa shetani.
Just know that those are not thoughts from God,
Uelewe ya kwamba hayo si mawazo ya Mungu
and you are supposed to resist them.
na inakupasa uyakatae.
The way spiritual warfare works
Vile ambavyo vita vya kiroho hufanya kazi
is that he clothed the thoughts
ni ya kwamba anaweza kuweka hayo mawazo
so that it sounds like it's your own.
ili iweze kuonekana kana kwamba ni yako.
And Judas was not the only one.
Na Yuda hakuwa peke yake tu.
In the book of Acts
Kitabu cha Matendo ya Mitume
5 verse 3,
mlango wa 5 mstari wa 3.
but Peter said to Ananias, "Why has Satan filled your heart to lie to the Holy Spirit and keep back part of the price for the land?"
Petro akamuuliza Anania, mbona shetani ameujaza moyo wako ili kumwambia uongo Roho Mtakatifu, ukaficha sehemu ya fedha ulizopata kutokana na kiwanja?
Acts 5:4, part B of it, the Bible asks, why have you conceived? Because sometimes God, the enemy will put a thought,
Adui anaweka wazo,
but it's upon us whether to conceive that thought
lakini ni jukumu letu ili tuweze kulijenga.
so that we put some planning into it
Unaweza kuweka mikakati
and we do the execution.
na unatekeleza.
The devil cannot succeed
Adui hawezi kufaulu
if we don't assist him.
kama hatutasaidiana naye.
He will bombard you with mind,
Atakujaza na mawazo,
but you have a choice
lakini wewe una kauli,
to accept them as your own,
kauli ya kukubalia ya kwamba hayo ni mawazo yako
water it every day,
na unayatia maji kila siku,
connect with the friends who share the same thoughts,
na hata unashirikiana na marafiki ambao wana fikra kama hizo.
You share with the friends that share the same rejection.
Mnashirikiana na wale ambao wanapitia kukataliwa.
You share with the friends that share the same struggles.
Unashirikiana na wale ambao wanapitia changamoto kama zako,
Because they normally say that birds of the same feather flock together.
kwa sababu wanasema ndege wa aina moja wanapaa pamoja.
The common thing between you is that you both agree with the same lie.
Jambo la ukweli ni ya kwamba nyinyi wote mnakubaliana na uongo huo,
Because if you believe the lie of the devil,
kwa sababu ukikubaliana na uongo wa shetani,
the devil will connect you with the people that share the same frustration,
adui atakuweka pamoja na watu ambao wanapitia mambo ambayo unapitia ya kukataliwa,
the people who believe the same lies,
wale ambao wanakubaliana na huo uongo,
and he will bring circumstances to confirm
na utaweza kupitia matukio ya kukubaliana
that those lies of the devil.
na uongo huo wa adui.
You find people you both agree with the same fear.
Unapata watu ambao wanakubaliana wanaishi katika uoga,
You both agree with the same offense.
mnakubaliana na mambo kama hayo ya kuvunjika moyo
You both agree with the same rejection.
na hata hali ya kukataliwa.
Look at Judas. Who does Judas hang out with?
Yuda alikuwa anatembea na kina nani?
He hung out with the Pharisees.
Alikuwa anakaa pamoja na Mafarisayo.
They both hated Jesus.
Wote walimchukia Yesu.
So Satan putting a thought inside Judas,
Adui akiweka wazo ndani ya Yuda,
he also give him friends
hata kampa marafiki
that believe the same lies.
ambao wanakubaliana na uongo huo huo.
Look at Ananias.
Hata tazama Anania
Ananias shared with his wife
alikuwa pamoja tu na mke wake,
and put planning to the lie of the devil.
na wakaweza kuweka mikakati kwa uongo wa shetani,
But they both died.
lakini wote wakaangamia.
Don't assist the devil.
Usimsaidie adui,
Resist him.
mkatae
Neutralize his lies.
na uweze ufanye uongo wake ukose nguvu.
Don't normalize them.
Usiweke katika mawazo.
You cannot control every thought that comes into your mind,
Huwezi tawala kila wazo linalokuja katika mawazo yako,
but you can control what you agree with.
lakini unaweza kutawala yale ambayo unakubaliana nayo.
How do you discern
Utaweza kupambanua aje
whether it is your thought,
iwapo ni wazo lako ama ni wazo la Mungu
whether it's God's thought, or whether it's the devil thought?
ama ni wazo la adui?
And this is how you discern.
Na utaweza kupambanua kwa njia hii.
God's voice will calm you.
Sauti ya Mungu
The devil's voice will obsess you.
itaweza kukufanya uwe mpole.
God's voice will calm you,
Sauti ya Mungu itaweza kukutuliza,
but the devil's voice will obsess you.
lakini mawazo ya adui yatakufanya uwe mraibu.
God's voice will comfort you.
Sauti ya Mungu itakutia nguvu.
The devil's voice will worry you.
Sauti ya adui ama wazo la adui litakuletea hofu.
God's voice will convict you.
Sauti ya Mungu itakuletea ushawishi.
The devil's voice will condemn you.
Sauti ya adui itakufanya uwe mnyonge.
God's voice will encourage you.
Sauti ya Mungu itakutia nguvu.
The devil's voice will discourage you.
Sauti ya adui itakuvunja moyo.
God's voice will enlighten you.
Sauti ya Mungu itaweza kukupa maarifa.
The devil's voice will confuse you.
Sauti ya adui itakufanya uchanganyikiwe.
God's voice will lead you.
Sauti ya Mungu itakuongoza
The devil's voice will push you.
na sauti ya adui itakuweka kando.
The God voice will still you,
Sauti ya Mungu itakufanya utulie
but the devil's voice will lash you.
na sauti ya adui itakufanya uwe mtu katika kasi.
So you can be able to discern the enemy's voice
Unaweza kupambanua sauti ya Mungu
because the enemy has an accent.
kwa sababu hata adui kuna vile anavyoongea.
The enemy has an accent.
Hata adui kuna vile ambavyo anavyoongea.
The accent of the enemy is fear,
Na njia yake ya kuongea ni hofu, mashaka na kukimbia ama kasi.
doubt, rushing. It's obsessing. Obsessing. Inakutia tamaa.
It makes you to be obsessed.
It's condemnation.
Na hata unaweza kujihukumu
It's anxiety.
na hata kuwa katika woga.
When you hear this accent
Unaposikia hali hiyo ya kunenewa hivyo,
and you are angry
na wewe hata unakasirika
and you have anxiety,
na hata unaishi katika hofu,
you cannot sleep.
hauwezi pata usingizi,
You know there is something.
basi unaelewa hiyo ni sauti ya adui.
When your life contradicts God's truth,
Maisha yako yakienda kinyume na ukweli wa Mungu,
it's like the devil stop whispering
ni kana kwamba adui ameacha kukunenea kwa sauti ya upole
and starts shouting.
na anakunenea kwa sauti ya juu.
It's as if the devil start using the mic.
Ni kana kwamba adui anatumia kipaza sauti
So what the devil was whispering,
kile ambacho alikuwa ananena kwa upole,
it's as if now he starts using the mic.
ni kana kwamba anatumia kipaza sauti
When your life starts contradicting the word of God.
wakati maisha yako yanaenda kinyume na neno la Mungu.
When your life contradicts what God says
Maisha yako yakienda kinyume na kile ambacho Mungu anasema katika neno lake,
in his word, he raises volume.
anaweza kupaza sauti,
He no longer whispers.
hata nena kwa upole.
He takes a mic.
Anatumia kana kwamba anatumia kipaza sauti.
What you are hearing as whisper in your ears,
Kile ambacho ulikuwa unasikia sauti ya upole katika masikio yako
it starts getting louder.
inaanza kupanulia hata sauti.
When you are struggling,
Wakati ulikuwa unateseka,
the enemy brings circumstances.
adui analeta matukio,
You do not have a purpose.
yaani kukuambia kwamba we hauna kusudi la maisha.
When you are sick,
Wakati unaugua,
Satan is no longer whispering.
adui haneni kwa sauti ya upole,
He starts speaking louder.
ananena kwa sauti ya juu.
You will not make it alive.
Anasema ya kwamba hautaweza kupona.
When the business going down,
Wakati unakosa amani,
which is when your business is start going down,
wakati biashara yako inazorota,
which contradicts the word of God,
ambao ni kinyume na neno la Mungu,
the enemy no longer whispers.
adui hata nena kwa sauti ya upole, anaanza kupaza sauti, biashara yako inazorota,
He starts shouting, your business will fall. And he starts giving you ideas what you are going to do when your business fails.
na anaanza kukupa mawazo kile ambacho utafanya wakati biashara yako itaanguka,
Because your situation is contradicting the word of God.
kwa sababu hali yako inaenda kinyume na neno la Mungu.
When you are struggling in your marriage,
Wakati wewe unateseka katika ndoa yako,
when you are going through hardship in your marriage,
wakati unapitia magumu katika ndoa,
Satan is no longer whispering.
adui haneni kwa sauti ya upole,
Satan starts shouting,
anaanza kunena kwa sauti ya juu, hata kukupa mawazo,
giving you ideas, helping you to plan
kukusaidia kupanga
what you are going to do when your marriage fails.
kile utakachofanya wakati ndoa yako itasambaratika.
When your life starts to contradict the word of God,
Maisha yako yakianza kwenda kinyume na neno la Mungu,
the enemy no longer whispers.
adui haneni kwa upole,
The enemy starts shouting now.
adui anaanza kupaza sauti,
Start giving you circumstances
anaanza kukupa matukio ya kuweza kuthibitisha uongo wake.
to confirm his lies. But I want you to know this.
Lakini nataka ufahamu hili,
Just because someone is shouting,
yani hata kama mtu ananena kwa sauti ya juu,
it doesn't mean what they are saying is the truth.
haimaanishi kile ambacho ananena ni ukweli.
Just because the lie feels as if they are real,
Eti kwa sababu inaonekana kana kwamba mambo ni ya kweli,
it doesn't mean they are.
haimaanishi ya kwamba ni kweli.
Just because something is a fact
Yaani kwa sababu mambo yanaweza kuonekana
it doesn't mean it's the truth.
haimaanishi huo ndio ukweli.
You may be sick today, which is a fact,
Unaweza kuwa mgonjwa leo na iwe ni ukweli.
but do you know what the truth is?
Unaweza ngojeka na iwe hali iko hivyo wakati huo, lakini ukweli ni kwamba
God is still our healer.
Mungu ndiye mponyaji wetu.
You may be jobless today, which is a fact,
Inaweza kuwa hauna kazi saa hii,
but do you know what the truth is?
lakini ukweli ni kwamba
God has a purpose with your life.
Bwana ana kusudi njema la maisha yako.
Your marriage may be struggling today, which is a fact,
Inaweza kuwa ndoa yako inaweza kuyumbayumba sasa,
but there is truth in the word of God.
lakini kuna ukweli katika neno la Mungu.
What does that mean?
Na hiyo inamaanisha nini?
Don't let the devil increase volume
Usiweze kumpa adui nafasi ya kupaza sauti
because of the fact in your life.
kwa sababu ya uhalisi wa mambo unayopitia.
God's word is the truth.
Mungu ndiye ukweli.
God's word is the truth.
Neno la Mungu ndiyo ukweli.
And every lie of the devil
Na kila uongo wa adui
is still a lie.
ni uongo bado.
The next point
Na jambo hilo lingine,
is winning the battle in your mind
ili ushinde vita katika mawazo,
does not happen overnight.
kushinda vita katika mawazo haifanyiki usiku tu,
It happens over time.
hufanyika kwa muda.
Winning the battle in your mind,
Kushinda vita katika mawazo
it doesn't happen overnight.
sio jambo hufanyika usiku mmoja,
It happens over time.
bali huchukua muda
Until the battlefield becomes your place of breakthrough.
hadi mahali pako pa vita kufanyike ni mahali pako pa upenyo.
Joshua 6
Kitabu cha Yoshua 6
from verse 1.
mstari wa kwanza.
The Bible says,
Maandiko yanasema hivi:
Jericho was securely shut up because of the children of Israel. No one went out, no one came in.
basi malango ya Yeriko yalifungwa kwa udhabiti kwa ajili ya Waisraeli. Hakuna mtu yeyote aliyetoka au kuingia.
Jericho is like your mind.
Yeriko ni kama tu mawazo yako,
It stands at the entrance of your promised land.
inasimama mahali pale pa kuingilia katika nchi yako ya ahadi.
God wants to bring that thing down
Bwana anataka kuleta ukuta chini
before you step into your territory.
kabla uingie katika mahala pako.
Your mind may feel like Jericho,
Mawazo yako yanaweza kuonekana kama Yeriko,
stuck in fear,
na unaishi katika hofu, na hata uko katika woga,
stuck in shame, stuck in guilt,
na hata uko katika hali ya kujihukumu,
stuck in low self-esteem.
umekwama hata kwa hali ya kujidunisha,
It feels completely shut up.
na unaonekana ya kwamba malango yamefungwa kabisa.
And the way Joshua overcame Jericho
Na vile ambavyo Yoshua aliweza kushinda nchi ya Yeriko,
was not just one shout.
haikuwa tu kwa kushangilia siku moja,
It was 7 days shout.
ilikuwa ni vita ya siku 7.
Every day when you read your Bible,
Kila siku unaposoma Biblia yako,
every day when you pray,
kila siku unapoomba,
every day when you declare the word of God,
kila siku unapotangaza neno la Mungu,
slowly by slowly something starts to fall.
kwa muda mambo yanaanza kuanguka.
Just like the way Joshua overcame Jericho.
Kama vile Yoshua aliweza kushinda Yeriko,
I don't know what you are struggling with today.
hata sijui unakumbana na mambo yapi.
That which you are struggling with,
Kile ambacho unapitia leo
it has been built over time.
ni jambo ambalo limejengeka kwa muda,
And you are not going to bring it down overnight.
na hutaliweza kuliangusha kwa siku moja.
You're going to be like Joshua,
Utaweza kufanyika kama Yoshua
who did not bring Jericho by just one shout.
ambaye hakuweza kushangilia tu siku moja ili Yeriko ukuta uanguke.
He did it the first day,
Alifanya siku ya kwanza, akashangilia siku ya pili, hata ya tatu,
the second day, the third day, and nothing was happening.
na hakuna jambo ambalo lilikuwa linafanyika.
Just like you have prayed,
Kama vile ambavyo
you have prayed one day, 1 week, 1 month, 1 year, and nothing seems to be happening.
umeomba siku moja, hata wiki moja, hata mwezi mmoja, hata mwaka mmoja, na hakuna jambo linaonekana likitendeka.
It depends on the stronghold that you're trying to bring down.
Inategemea na ngome ambayo unajaribu kuiangusha.
How long has it taken to build that stronghold?
Imeweza kujengeka kwa muda upi?
We see Joshua bringing down Jericho within 7 days.
Tunamwona Yoshua akileta Yeriko chini kwa siku 7.
So it depends on the stronghold
Kwa hivyo inategemea na ngome
you are praying God to bring down.
ambao unajaribu kuleta chini.
I'm here to encourage us today
Niko hapa niwatie nguvu leo
that if you have prayed for the last 1 month,
ya kwamba kama umeomba kwa mwezi mmoja uliopita, miezi mitatu iliyopita, wewe endelea kusukuma, endelea kusukuma.
last 3 months, keep pushing. Keep pushing. Behind the scenes, something is happening.
Kuna jambo ambalo linaweza kutendeka,
Behind the scenes, something is cracking.
kuna jambo ambalo linatendeka,
Until you experience the moment of your breakthrough.
na utaweza kufikia mahali pako pa upenyo.
Do not give up.
Usivunjike moyo, usivunjike moyo.
Do not give up. Like Joshua, he did it for 7 days.
Wewe kama Yoshua aliweza kushangilia kwa siku 7.
You can imagine 7 days.
Hebu kila siku kwa siku 7.
Every day you are shouting. Most of us would have given up.
Wengi wetu tungekuwa tumevunjika moyo, wengine siku ya kwanza, wengine ya pili,
Some in the first day, some in the second day. But we see Joshua persisting
lakini tunamwona Yoshua akiendeleza hadi siku ya 7,
until 7 days when the wall of Jericho came down.
wakati ukuta uliweza kubomoka.
Your mind is the one standing at the entrance of your victory.
Mawazo yako ndiyo yamesimama mbele kwa mlango wako wa ufanisi.
Your mind is the one standing at the entrance of your breakthrough.
Mawazo yako ndiyo yamesimama mbele ya mlango wako wa upenyo.
Your mind is the one standing at the entrance of your destiny.
Mawazo yako ndiyo yamesimama mbele ya hatima yako.
You have to bring down that stronghold.
Lazima ulete chini hiyo ngome.
You have to bring down that stronghold.
Lazima uweze kuangusha hiyo ngome.
You will read the Bible.
Na utasoma Biblia, utaomba,
You pray. You look yourself in the mirror
na hata utajitazama kwenye kioo
and declare the word of God over your life.
na utangaza neno la Mungu kwa maisha yako.
What feeling of defeat in your thought,
Mambo ambayo yako katika mawazo ya kushindwa katika mawazo yako,
the fear in your mind,
hata hofu iliyo katika mawazo
the low self-esteem,
na hali ya kujidunisha,
you fight that
lazima utapigana na hayo
until you are able to overcome.
hadi utakapoweza kushinda.
I'm promising you it will not happen on the first day.
Na kuahidi ya kwamba haitatendeka kwa siku ya kwanza,
It will not happen on the second day.
hata sio siku ya pili,
But your breakthrough
lakini upenyo wako
will require repetition.
unahitaji uweze kurudia,
It will require experience.
inahitaji uweze kuwa na ustadi,
And it will require you to overcome the negative emotions
inakupasa hata uweze kushinda hisia ambazo hazifai ndani yako,
that you have built over time.
ambazo umejenga kwa muda,
Until you are able to bring down that stronghold.
hadi utakapoweza kuangusha hiyo ngome.
That is the moment you step to your victory.
Huo ndio wakati wa kuingia katika ushindi wako.
So when this wall come down,
Wakati hizi kuta zitaanguka,
you begin to be bold.
utaweza kupata ujasiri
Then your personality allows you.
hata kushinda vile hisia yako inaweza kusaidia.
The gifts of God will flourish
Kipawa cha Mungu kinaweza kunawiri ndani yako.
out of you. God will start opening door for you.
Bwana ataanza kufungua milango yako,
The future that appeared confused,
na hatima ambayo ilikuwa inaonekana imechanganyikiwa itaweza kuonekana kwa wazi.
it will be more clear.
As I approach to conclude,
Ninapokaribia kutamatisha,
there are some few points I want you to take home.
kuna mambo kadhaa naweza na ningetaka uyanakili.
How do you win this battle in your mind?
Utashinda aje hivi vita katika mawazo?
How do you win this battle in your mind?
Utashinda aje hivi vita katika mawazo?
Point number one, stop waiting your life to change
Jambo la kwanza, wacha kungoja maisha yako yabadilike
before allowing Holy Spirit to change your mind.
kabla ya kumruhusu Roho Mtakatifu abadilishe mawazo yako.
Stop waiting your life to change
Acha kungoja maisha yako yabadilike
before allowing Holy Spirit to change your mind.
kabla umruhusu Roho Mtakatifu akubadilishe mawazo.
Many times we pray things around us to change.
Wakati mwingi tunaomba mambo yanayotuzingira yabadilike.
We pray God to change people around us
Tunaomba Bwana abadilishe watu wanaotuzingira
so that we feel better.
ili tuweze kuhisi tuko bora.
You meet people,
Utakutana na watu
they remind you about your failed marriage.
wanakukumbusha kuhusu ndoa yako iliyosambaratika.
You meet people, they remind you your business that did not succeed.
Unakutana na watu wanakukumbusha vile ambavyo biashara yako ilianguka.
You meet people, they remind you of your past failed relationships.
Utakutana na watu wanakukumbusha wakati ambavyo ushirikiano wako huo kuweza kufaulu.
You are busy praying to God
Uko hapo ukimwomba Mungu
to change these people, not to remind you about your past.
abadilishe hawa watu wasikukumbushe kuhusu kale yako,
But God is waiting for your mind to change,
lakini Bwana anatazamia mawazo yako yabadilishwe
for your life to be transformed.
ili maisha yako yabadilike.
So the things allowed your circle will not change
Mambo ambayo yanakuzingira hayatabadilika
for you to experience breakthrough,
ili uweze kupata upenyo,
because God does things differently.
kwa sababu Bwana hufanya kazi kitofauti.
I love this chapter, this verse in Romans 12, verse 2,
Napenda maandiko katika Warumi 12 mstari wa 2
which we can be able to read.
ambao tunaweza kuisoma.
Jack, kama umepata tusome.
Msifuatishe tena mfano wa ulimwengu huu, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, ndipo mtaweza kuonja na kuhakikisha ni nini mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yanayopendeza machoni pake na ukamilifu.
So the Bible says
Kwa hivyo maandiko yanasema hivi,
that do not conform
msifuatishe
to the pattern of this world,
mfano wa ulimwengu huu,
but be transformed
bali mgeuzwe ama mbadilishwe
by the renewal of your mind.
kwa kufanywa upya mawazo yenu.
God wants to work on your mind
Bwana anataka kufanyia kazi mawazo yetu
first before your life will change.
kwanza, kabla maisha yetu yabadilike.
Stop believing this myth
Acha kuamini hayo mambo
that everybody needs to treat me better,
ya kwamba kila mtu anafaa kunifanyia mambo mema ili niwe mtu bora.
that I will feel better. You're looking at the economy today
Unatazama uchumi siku ya leo
and you're thinking
na unafikiria hivi
that change of leadership in our country
ya kwamba uongozi ukibadilika
will make things better for us.
maisha yatakuwa bora zaidi kwetu,
Until we allow God to change our thinking,
hadi wakati tutakaporuhusu Mungu abadilishe mtazamo wetu,
until we allow Holy Spirit to work on our mind,
hadi tutakaporuhusu Roho Mtakatifu afanyie kazi fikra zetu,
that we start having different views of life,
tuanze kuwa na mtazamo tofauti wa maisha.
this might not change anytime soon.
Mambo yanaweza kosa kubadilika hivi karibuni.
The next point I want you to take home is, you are not your thoughts.
Wewe si mtu mmoja na mawazo yako.
You have thoughts, and you are not them.
Una mawazo ndio, na wewe sio mawazo yako.
You are thinking those thoughts,
Unafikiria hizo fikra, lakini wewe sio fikra zako.
and you are not them. The biggest lie that we believe
Na uongo mkuu sana ambao tunauamini
is that my mind thinks whatever it wants,
Ni ya kwamba mawazo yangu fikiria kile ambayo yanataka,
there is nothing I can do about it.
hakuna jambo naweza kufanya kuihusu.
I'm here to tell you today
Niko hapa nikuambia kwamba
that your mind is like a child
mawazo yako ni kama mtoto
and it needs to be trained.
na inahitaji kufunzwa.
It needs to be trained.
Inahitaji kufunzwa.
Paul will not tell you to think
Paulo atakwambia ufikirie
if you are a slave to your mind.
kama wewe ni mtumwa wa mawazo yako.
This is found in Philippians 4, verse 8.
Wa Filipi 4 mstari wa 8.
Philippians 4, verse 8.
Wa Filipi 4 mstari wa 8.
Jack, you can read for us.
Hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo na sifa njema, yoyote yaliyo ya haki, yote yaliyo safi, yote ya kupendeza, yote yenye staha, ukiwako uzuri wowote, pakiwepo chochote kinachostahili kusifiwa, tafakarini mambo hayo.
Paul will not tell you to think about these things
Paulo hatakwambia ufikirie kuhusu hayo mambo
if you are a slave to your mind.
kama wewe ni mtumwa wa mawazo yako.
Maybe right now you are in a state
Yawezekana wakati huko katika hali
when you cannot do anything about your mind.
ambapo huwezi fanya lolote kuhusu mawazo yako,
But there was a place you could have resisted,
lakini kuna wakati ambapo ungekataana,
but you went along with it.
lakini wewe ukaendeleza kuamini.
But right now,
Lakini wakati huu
you need to be deliberate,
inakupasa umaanishe na hata upigane
fight back, and take control of your mind.
na uweze kutawala mawazo yako.
You are not every thought
Wewe si sawa na mawazo yote katika fikra zako.
in your head. You are thinking those thoughts,
Unafikiria hayo mawazo, lakini wewe si sawa na hizo fikra.
but you are not them. Depressing thoughts
Mawazo ya kukuleta chini
does not mean you are depressed.
haimaanishi wewe uko chini.
Don't let your negative thoughts to define you.
Usiruhusu mawazo yako ya kuweza kukubainisha.
Jesus define you.
Yesu Kristo ametoa maana yako, ameweza kubainisha wewe ni nani.
You can be a godly man or woman,
Unaweza kuwa mtu mcha Mungu,
but have ungodly thoughts that you are fighting with.
lakini uwe na mawazo ambayo si ya kiungu unayopigana nayo.
You need to differentiate that those negative thoughts is not you,
Ya kupasa utofautisha ya kwamba hayo mawazo mabaya si wewe,
and don't let them define you.
na usiyaruhusu yaweze kubainisha.
The next thing I want you to take home is take control of your thoughts.
Tawala mawazo yako
For you to take control of your brain,
ili uweze kutawala mawazo yako.
you need to capture them.
Inakupasa uyateke nyara.
This is mentioned in 2 Corinthians 10, 5 to 6.
Wakorintho wa pili 10:5-6.
2 Corinthians 10, 5 and 6.
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo, tena tukiwa tayari kuadhibu kila tendo la kutokutii, kutii kwenu kutakapokamilika.
For you to make your thoughts captive,
Ili uweze kufanya mawazo yako yawe huru,
you must first capture them.
ya lazima kwanza uyateke nyara.
And before you capture them,
Na kabla uyateke nyara,
you must identify them.
lazima uweze kuyaelewa.
You must be aware of them.
Lazima uweze kuyaelewa.
That voice you hear in your subconscious,
Hiyo sauti ambayo unasikia katika mawazo yako, hofu ya woga,
the fear of doubt, the thought of fear,
hofu ama wazo la hofu, kukosa ukweli,
uncertainty, you need to silence them.
inakupasa uyanyamazishe.
You need to capture it
Inakupasa uweze kuziteka nyara
and put it under your control.
na uweze kuzitawala.
The next thing I want you to take home
Jambo lingine ningetaka uweze kufahamu
is that intentionally fill your mind
ni vyema umaanishe na ujaze mawazo yako.
with God content.
Ujaze mawazo yako na neno la kiungu.
Intentionally fill your mind
Umaanishe katika kujaza mawazo yako
with good content.
na mambo ambayo yanakusaidia.
You shall know the truth, and the truth will set you free.
Utajua ukweli na ukweli utakuweka huru.
What does this mean?
Na kile maana ya haya maneno ni yapi?
If you want to win the battle
Kama unataka kushinda vita katika mawazo yako,
in your mind, you have to take control of your mind.
lazima utawale mawazo yako.
You have to take control
Lazima utawale
of your intake.
hata mambo ambayo unaruhusu yaingie ndani yako.
If it is ungodly,
Kama ni mambo ambayo si ya kiungu,
and I'm not saying entertainment is bad,
na mimi sisemi burudani ni mbaya,
but most of the entertainment that we consume,
lakini burudani nyingi ambazo tunajihusisha nazo,
most of the time you find that you are watching very beautiful bodies,
utaona ya kwamba unatazama watu ambao wanapendeza sana,
which only confirm
ambao inathibitisha
that you're not good enough.
wewe hata sio mtu mwema zaidi.
Most of the entertainments that we do,
Nyingi za burudani ambazo tunajihusisha nazo,
it's normally about the most talented people,
watu ambao ni lengo sana,
which only confirm we don't measure up.
ambao inathibitisha sio watu ambao hatujakuwa zaidi.
When we consume this entertainment,
Wakati tunahusika katika hizo burudani,
the enemy has a way of firing up.
adui ako na njia ya kushinda na kutuweza.
He has a way of putting fertilizer into it.
Ako na njia ya kuweza kufanya hayo mambo ya kuwe hata yatushinde,
And this continue to make the stronghold stronger,
na inaendeleza hata kufanya hiyo ngome iwe na nguvu zaidi, ambazo inatushinda kuangusha.
which we are struggling to bring down. Don't allow your negative thoughts
Usiruhusu mawazo yako ambayo si mema
to be controlled by your enemy.
yaweze kutawaliwa na adui yako.
The enemy is already aware
Adui anafahamu
that when they control your thoughts,
wakati anatawala mawazo yako,
they control your decision, they control your actions, and finally they control your destiny.
anatawala hata maamuzi yako, anatawala matendo yako, na hatimaye anatawala hatima yako.
What happened in this entertainment?
Na kile ambacho kinatendeka katika hizi burudani
They will either reinforce
itaweza kuthibitisha,
this stronghold,
itathibitisha hizi ngome.
and if the only thing you do are this entertainment,
Na kama mambo tu tunayofanya ni hizi burudani,
the enemy has a fertilizer to keep the stronghold stronger.
adui ana uwezo wa kuthibitisha hizo ngome.
But if you read the Bible, read a book,
Lakini unaposoma neno na ama unaposoma vitabu
listen to good gospel songs,
ama usikize nyimbo ambazo ni za Injili,
you start to fill yourself
unaanza kujaza ndani yako na mambo ambayo yatakusaidia.
with good content. Start to fill your mind
Uanze kujaza mawazo yako na ujumbe ambao unakusaidia.
with good information. This is where the Bible says,
Hapa ndipo maandiko yanasema utajua ukweli
you'll know the truth, and the truth will set you free.
na ukweli utakuweka huru.
That is found in John 8:32.
Yohana 8:32.
The other thing I want you to take home is speak loud.
Na jambo hilo lingine,
Speak loud what God says about you,
nena, nena, nena. Unene kile ambacho Bwana anasema kukuhusu,
not what you feel.
sio kile ambacho unahisi.
Speak loud what God says about you,
Tangaza kile ambacho Bwana anasema kukuhusu,
not what just you feel.
sio kile ambacho wewe mwenyewe unahisi.
Refuse to conform with the thinking of the world.
Kataa kuambatana na mawazo ya ulimwengu,
Bring down every stronghold.
ulete chini kila ngome.
Every argument and every imagination that raises
na kila wazo na kila mtazamo ambao unainuka
against God must fall.
kinyume na Mungu, ili tuweze kuyaangusha.
Bring every thought
Uweze kuleta kila wazo
into captivity and make it obey
katika utawala na uweze kuifanya yatii
and make it obey
na uweze kutiisha neno la Mungu.
the word of God. As I conclude,
Ninapotamatisha,
I want to say this,
ningetaka kusema hili:
that for you to be able to bring this stronghold,
ili uweze kuvunja hizi ngome,
you have to build a habit.
ni lazima uweze kuwa na tabia,
And this habit need to be built
na ni tabia ambayo itaweza kujengeka kwa kurudia na hata kuwa na ustadi na kuwa na muda wa kutosha,
by repetition, by experience, and over time. Because you're fighting against a stronghold.
kwa sababu unapigana na ngome,
And this stronghold has been built over time.
na hizi ngome zimejengeka kwa muda.
You're not going to break it overnight,
Hautaweza kuzivunja kwa usiku mmoja, lakini itahitaji muda.
but it is over time. I want to stop there,
Nataka kutamatisha hapo, na ninaomba
and I pray that we are going to allow the Holy Spirit
ya kwamba tutamruhusu Roho Mtakatifu abadilishe mawazo yetu,
to change our mind. And through the transformation of our mind,
na kupitia kubadilishwa kwa mawazo maisha yetu yatabadilika.
our life is going to change. Mungu atusaidie sana.
May God help us so much.
Amen.
Amen.
Karibu mchungaji.
We can give him a better clap than that, even as we digest that word. That word, if you digest it thoroughly, it is the beginning of your breakthrough. Hiyo ndio the key to your breakthrough katika jina la Yesu Kristo. Maana kama utashinda na kama utashindwa, it all begins in your mind. Na alianza kwa kutusomea neno katika Proverbs 23 verse 7. As a man thinketh so he is. Vile unavyofikiria na vile unavyojiona, hivyo ndivyo ilivyo. Na kuna vile ambavyo Mungu anakuona na hivyo ndivyo anatunenea asubuhi ya leo, ya kwamba tuamini neno lake. Maana haijalishi hali jinsi ilivyo, tukiweza kujiona vile Mungu anatuona na tuamini vile Mungu anataka tuamini, maisha yetu yatabadilika. Lakini usiwe a victim of circumstance, usiwe mwathiriwa wa hali na maisha katika matukio katika maisha yako. As he was speaking, ni kama Bwana amenipeleka katika Acts of Apostle chapter 28. Matendo ya Mitume 28 ni story ya Paulo wakiwa na watu wafungwa wenzake 276. Baada ya kuvunjikiwa na merikebu katika bahari, Biblia inasema katika mstari wa kwanza, Acts of Apostle chapter 28 verse 1, wakafika katika kisiwa kinachoitwa Malta. Na Biblia inasema ya kwamba kwa sababu ya walikuwa na baridi, wakiwa katika hali ile ya baridi, ukisoma vizuri utasikia katika mstari huo wa tatu inasema akawa anakusanya kuni kichakani, na Biblia inasema nyoka akaweza, ambaye ni viper. Viper ni sijui inaitwa kwa Kiswahili kisutu, yani kisutu kama hivyo, viper. Viper is a deadly snake, ni very venomous, na akikuuma hawezi kukaa dakika chache kabla haujaaga. Lakini Biblia inasema akajivingilisha kwenye mkono wa Paulo. Sasa sikiza hapa, maana tumeambiwa kama tutashinda, ushindi wetu uko katika mawazo. Alipojivingirisha kwenye mkono, maana amekusanya kuni na nyoka, akajivingirisha katika mkono wa Paulo. Biblia inasema kuanzia mstari wa 4, wakaaji wa kisima sasa wakasema karma has taken over. Alifikiria ameokoka kwenye maji na sasa hajaokoka kutoka kwa nyoka, lazima itamuuma. Sikiliza, Biblia inasema maneno haya, maana ni ya maana. Ukisoma hapo katika mstari wa 4, Biblia inasema hivi, Watu wakimwangalia wafikirie atakufa. Mstari wa 5. I wish unaweza soma mstari wa 5, maana nataka tusimame kwenye miguu yetu. Tumeambiwa kama tutashinda, we have to cast down every form of imagination. Nimekupatia muda usome Matendo ya Mitume 28 mstari wa 5. Uisome kwa Kikuyu, kwa Kiingereza na hata kwa Kiswahili. Ya Kiingereza inasema hivi, and Paul, inasema but Paul shook the viper. Ya Kiswahili inasema lakini Paulo akatukusia. Sema kutukusia. Sema kutukusia. Si kwani ni mimi nimeandika? Biblia yako inasema hivi, Paulo, lakini Paulo akatukusia yule nyoka na akamrusha kwenye moto. Ya Kikuyu inasemaga nake Paulo akilifa nyoka na akimeikia mwakini. We want to do it practically. Kuna mawazo ambayo imekuambia umeshindwa, tulenda tumelife, we cast it down. Kuna mawazo ambayo imekuambia hauendi mbali mwaka huu, hautoboi. We want to do just literally as Paul did. Akatukusema kutukuzia. Simusimame tutukuzie katika jina la Yesu. Mawazo ya kukuambia hauendi mbali, mawazo ya kukuambia hautafanikiwa, tunataka tuifanye nini? Nikisema Acts 28 verse 5 unasema kwa ile lugha unaelewa. Na nimekuambia kuna lugha tatu. Ya Kiingereza inasema but Paul shook the viper into the fire. Ya Kiswahili inasema lakini Paulo akatukuzia yule nyoka kwenye moto. Ya Kikuyu inasema no Paulo akilifa lifa nyoka akimeikia mwakini. Angalia jirani yako, mwambie kwenye hii kichwa yako kuna kama wazo ilikuambia ulishindwa. Mwambie hivyo. Kwenye hii kichwa yako kuna kama wazo kalikuambia you are done. Ndumwire uguo. We want to do it. We want to do what? Tukusia. Sema hivyo. Wewe unaona kama ni mchezo, lakini kuna mtu hapa anatoka na muujiza wake katika jina la Yesu Kristo. Mtu alikuja akiwa na ameumwa na nyoka, na watu huko nyumbani na watu waliokuona ukija wanaona wanagojea. Mstari wa 4 inasema na watu arĩa mamuonire ena nyoka meciragia nĩ agũkua. Kuna watu wamekuangalia, wameconclude wewe hautoboi, ulifunga biashara, ulifutwa kazi, ndoa yako iliisha, hautoboi. Tunataka tutukusema kutukusia. Nafurahishwa na hiyo. Kutukuzia unajua ni kufanya nini? Unajua kutukuzia ni kufanya nini? Let me demonstrate hapa na ili usikie. Kutukuzia ni kitu kama hivi, imekujana ambayo inaonyeshana kana kwamba hakuna matumaini. Then all of a sudden unafanya hivi, unafanya hivi na unashika na una straighten. Sorry, sikuonyesha makamasi yangu na sina, lakini nakuonyesha mfano. Kutukuzia ni kitu ambacho kilionekana hakina, kina uwezo wa kukuangamiza, lakini wewe mwenyewe unakataa na unakataana na kisikuangamize, lakini badala yake una change. Hiki kitu ni mimi nitaishi, lakini hiki kitu kitaisha. Wacha niseme vizuri, mambo unayoyapitia yamekuja, shetani ameruhusu yaje, na ili akiwa na nia ya kufanya jambo moja, kukumaliza. Lakini tuko hapa na ili tuweze kuyatukusia. Sema kutukuzia. Mimi nataka useme hiyo ikuingie, maana tumeambiwa we should cast down every wrong imagination. Casting it down manake ni kusema you need to take an action. Arrest those thoughts before they become an action. Na kushindwa na kushindana inaanzaga hapa. Na ndio unaona Daudi aliandika katika Psalms 118 and verse 17 akasema, mimi sitakufa bali nitaishi. Mimi hata wengine watakufa na wamegonjeka ugonjwa kama huu, mimi sitakufa. Because alikataa kuamini ugonjwa wa shetani.
Mimi nataka tutukuzie mambo ambayo yamekulemea. Mawazo ambayo yalikuambia hawendi mbali, mawazo ambayo inakwambia umeisha, mawazo ambayo imekuambia unafilisika. We want to kutukuzia them. Si tujitayarishe tutukuze, maana kilichokuuma sio hicho kinemiuma. Nyoka haikuuma wengine, iliuma nani? Paulo. Shida ni wewe imekukumba, na wewe utategemea kama utaruhusu ikuue. Lakini mimi nataka kusema nimekataa katika jina la Yesu. Whatever was meant by the devil to destroy me, I am going to live. Hebu fungua kinywa chako uweze kutukuzia kila mawazo ya kushindwa, kila maradhi na magonjwa ndani ya maisha yako, kila kuvunjika moyo, kila kukosa amani, itukuzie, itukuzie sasa na uiambie na uinene. Wewe ni wa kuishi, si wa kuisha. Wewe utasimama, si wa kuanguka. Wewe utaendelea, wewe si wa stagnation. Wewe utaishi, utaishi, ufurahie wema wa Mungu, ufurahie matendo ya Mungu. Nenea mambo ambayo yanaonekana kana kwamba yalikuja kukuangamiza, yanenee, uyaangushe chini, uyakanyage chini katika jina la Yesu. Na maana ni vizuri kuweza kuelewa kile Mungu anachokuita na kile Mungu anachokunenea ni tofauti, ni vile wewe mwenyewe unavyojiona. Katika jina la Yesu. Biblia inasema maana Mungu ana mawazo mema. Tegemea mawazo ya Mungu yaliyo mema juu ya maisha yako. Katika Yeremia 29 mstari wa 11, tukuzia kila mawazo mabaya katika maisha yako, tukuzia kila aina ya mipango mibaya katika maisha yako. Uinenee na uweze kumwambia Bwana, nimekataana na uongo wa shetani, nimekataana na maradhi, nimekataana na magonjwa, nimekataana na roho ya kufanya nivunjike moyo, nikate tamaa katika jina la Yesu. Just shook it, shook it, shook it over. Shook it, the snake over your life. Shook it over your life. Itukuze katika jina la Yesu. Inenee ya kwamba hautaweza kuisha. Ni kweli ilikuwa ina lengo ya kumuuma Paulo imuue, lakini alikataa kwa sababu aliitukuza. Tunatangaza katika jina la Yesu ya kwamba sisi sio mikia, lakini sisi ni vichwa. Hatutakuwa chini, lakini tutakuwa juu, maana Mungu wetu ni pamoja nasi katika jina la Yesu. Maana Mungu wetu akiwa pamoja